Budu wewe Bwana wetu Yesu Kristo, hapa na katika makanisa yako yote ulimwenguni, na tunakutukuza kwa kuwa kwa msalaba wako mtakatifu umeikomboa dunia nzima. Utukuzwe e Yesu katika sakramenti takatifu ya altareni. Utukuzwe Yesu milele. Utukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu za kanisa unazoketi ndani yake. Utukuzwe Yesu milele. Yesu Ekaristi, tumekuja tena mbele yako, tumekuja kuzungumza nawe, tumekuja kukusikiliza, tumekuja kukuabudu, tumekuja kukutolea shukrani zetu, tumekuja kusema asante kwa yote unayotenda na unayoendelea kutenda kwenye maisha yetu. Hatustahili kuwa mbele yako kwa sababu ya aina ya maisha ya usaliti ambao tunaishi, lakini basi wewe kwa upendo wako na huruma yako bado umetuita tuje kuzungumza nawe. Tumepiga magoti mbele yako, sio kama wakamilifu, lakini wadhaifu tunaohitaji huruma yako ili tuweze kukamilishwa. Jioni hii Yesu Ekaristi, tunayaweka maisha yetu chini ya uangalizi wako na ulinzi wako na maisha ya familia zetu. Tunaomba utupokee, utusikilize na utujibu kadiri ya mapenzi yako matukufu. Wewe unajua aina ya maisha tunayoishi, wewe unajua aina tunachokihitaji. Tunaomba basi jioni hii tunapoanza majiundo yetu ya kiroho, tunaomba upokee maombi yetu tunayokutolea, upokee mahangaiko yetu, upokee shukrani zetu, upokee kila chema tunachokitoa na tunachohitaji kukitenda kwenye maisha yetu. Wapendwa, tukiwa mbele ya Yesu Ekaristi, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mkombozi wetu, Mungu wetu, tunamtazama naye anatutazama. Tujimimine mbele yake na tumwombe msamaha na tumshukuru na tukiri pale tuliposhindwa kutenda kwa ukamilifu kulingana na kanuni za kiroho, kulingana na yale ambayo tumeyapokea. Tumwombe msamaha. Inawezekana aina ya maisha unayopitia wewe ni wewe peke yako unayajua na hauwezi ukamwambia mtu yeyote. Lakini jioni hii Yesu Ekaristi yuko mbele yako. Mwambie, mweleze, mlilie na mwambie, Bwana, niko mbele yako, ninaomba upate kunisikia, ninaomba upate kuniponya, naomba upate kunisaidia. Mbele ya Yesu Ekaristi hakuna kinachoshindikana. Mbele ya Yesu Ekaristi hakuna mlango usiofunguka. Mbele ya Yesu Ekaristi hakuna tatizo linalokuwa tatizo, yote yanakuwa tambarare. Msogelee Yesu Ekaristi na umwambie, nimekuja mbele yako, mimi mtoto wako, sina ajira, sina kazi, sijapata uzao, Ninapitia magumu kwenye ndoa yangu, napitia magumu kwenye kazi yangu, napitia magumu kwenye familia yangu, napitia magumu kiuchumi, napitia magumu kimahusiano, napitia magumu kiafya. Mwambie tu Yesu Ekaristi hali unayopitia, na yeye katika upendo wake na ubaba wake anakuita kukumbatia, akwambie, mwanangu, nimekusikia, mwanangu, nitafanya unachopenda na kuniomba nikifanya. Mwambie tu Yesu Ekaristi hali ulionayo na yale unayoyahitaji, yeye hashindwi. Yuko tayari kutoa majibu kwa maswali ambayo yamewashinda wanasayansi. Yuko tayari kutoa majibu kwa yale ambayo pesa imeshindwa kutoa majibu ndani yake. Yeye anatoa majibu kwa yale ambayo ushauri wa kibinadamu umeshindwa kufua dafu. Yeye anatoa majibu kwa yale ambayo watawala wa ulimwengu wameshindwa kuyatolea majibu. Yeye anatoa majibu kwa yule aliyekataliwa, kwa yule aliyebezwa, kwa yule aliyeonekana hawezi. Yeye anatoa uponyaji na baraka kwa yule ambaye walidhania kwamba hatapona. Yesu Ekaristi anatoa majibu. Zama ndani yake na umwambie, niko mbele yako, ninaomba unipe majibu ya maisha yangu, ninaomba unikutanishe na majibu ya maisha yangu. Yeye Yesu Ekaristi ambaye ni mtoa baraka, ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli, ambaye alipitia hali ya kibinadamu baada ya kuvaa umbo la kibinadamu, anafahamu adha, mahangaiko ambayo mwili wote wa kibinadamu unayapitia na unayahitaji. Tunapoketi mbele yake, tunapomwomba, tujiachie mbele yake na kuahidi kuamini kupokea majibu atakayoyatoa kwetu, majibu atakayoyatoa kwenye biashara zetu na kazi zetu. Jioni hii mwambie Yesu Ekaristi, nimesubiri sana, nimeteseka sana, nimedhalilika sana, nimeaibika sana. Sasa wakati umefika ambao ninaomba ujitukuze kwenye maisha yangu na nguvu zako na ukuu wako vidhihirike. Imetosha kulia, imetosha kunung'unika, imetosha kuonekana mtu nisiye na faida, nisiye na mchango kwenye nchi, nisiye na mchango kwenye familia, nisiye na mchango kazini. Imetosha. Jioni hii mwambie Yesu Ekaristi, nivalishe taji, vazi la dhahabu. Wewe unayebadilisha vitu kutoka 0 kwenda 1 kwenda utukufu. Ninaomba Yesu Ekaristi jioni ya leo, baada ya kupitia kitambo kirefu cha huzuni, ninaomba unipe kicheko cha kiuchumi, kicheko cha furaha kwenye ndoa, kicheko cha furaha kwenye kazi, kwenye familia na kwenye uzao. Baada ya kupita giza refu lenye mateso, lenye aibu, lenye fedheha, ninasimama tena mbele yako Yesu Ekaristi kukuomba mkono wako, neema yako na baraka zako zionekane na kudhihirika ndani yangu jioni hii. Wala usiniache ninapokuomba, usiniache ninapokulilia, usiniache ninapokusadiki, usiniache ninapokuamini, usiniache Yesu wa Ekaristi. Wewe ni mtoa majibu, tena unatoa majibu yaliyo mazuri, unatoa majibu endelevu na majibu yenye uhakika na majibu yenye baraka. Basi jioni hii Yesu Ekaristi, ninaomba unipe majibu ya maisha yangu, nipe majibu ya maswali yangu, nipe majibu ya biashara yangu, nipe majibu ya kazi yangu. Hii ndiyo sala ambayo mimi na wewe tunatakiwa kumwomba Yesu Ekaristi jioni hii ili aweze kutuitikia na kutujalia yale ambayo ni mema kwenye maisha yetu.
Basi tukiwa mbele ya Yesu Ekaristi na tukitambua kwamba tumevuka nusu mwaka, miezi 6 ya mwanzo wa mwaka 2026 imekatika na sasa tumeanza nusu ya miezi 6 mingine tena. Ni jambo la kumshukuru. Kuna wengine tulianza nao wenye umri sawa na sisi, wenye kazi, wenye familia. Wengine leo wanapitia changamoto ngumu sana. Wengine wamefariki ndoto zao zikiwa bado mbichi na hawajaweza kufanikisha. Wengine wametolewa kwenye vyeo, kwenye nafasi walizokuwepo. Wengine wamefilisika kibiashara, wengine wamepoteza watoto, wengine wamewapoteza wazazi. Haimaanishi kwamba wao walimkosea Mungu sana kuliko wewe, ni neema ya Mungu. Kumbe tunapofika nusu ya mwaka, sio kwa ujanja wetu wala kwa fedha zetu wala kwa umaarufu wetu, ni kwa neema tu ambayo Yesu Ekaristi ametupa nafasi ili tujirekebishe pale ambapo tulikuwa tumemkosea. Ni hakika kwamba wengine tulikuwa na mipango mizuri ndani ya nusu mwaka, lakini inawezekana mpaka sasa hakuna mpango aina yoyote ambao umetimilika. Tumeanza nusu nyingine ya mwaka tukiwa tena na matumaini. Tunakuja tena kumwomba Yesu Ekaristi na kumwambia, Baba, ninaomba yale ambayo hayakuwezekana kwa miezi 6 iliyopita, ninaomba yawezekane kwa miezi hii ambayo nimeianza katikati ya mwaka. Nisipoteze matumaini, nisipoteze ajira, nisipoteze kazi, na kile ambacho sina ninaomba unisaidie. Kumbe tutaenda kusimama na kusali kwa pamoja mbele ya Yesu Ekaristi. Kwanza lengo likiwa ni kumshukuru na kumwomba kwa kuvuka nusu mwaka salama. Basi nitawalika, tutasimama na tutaenda kusali kwa pamoja.